Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna mada nzuri sana. Mada ya leo inasema hivi kwamba ndoto kuu tatu, kwamba hakika usipokuwa makini utapoteza kibali, utapoteza heshima, utapoteza mvuto, utapoteza zile baraka za Mungu, na mwisho wa mwisho utakuja kuangamia hapa duniani. Kuna watu wengi hapa duniani walitaka kuwa watu wakuu, lakini kwa sababu ya kutojua mahesabu leo wamekuwa ni watu wasiofaa. Maandiko yanasema kwamba baraka za Mungu hutajirisha, wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Lakini pia kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:11 mpaka 14 inaonyesha baraka, lakini kuanzia 15 ni pale matokeo kwamba baraka usipoweza kuzitengeneza basi mambo mabaya yataanza kutokea. Ndoto hizi unapoziota usipuuze. Ndoto ya kwanza, unapoota unanyonyesha. Kuota unanyonyesha ni ishara ya kupoteza utukufu, neema na ukuu wa Mungu. Kunyonyesha ndotoni ina maana unapoteza ile nguvu, kwa sababu ni adui anayekufanya uanze kunyonyesha watu wa giza, vitu vya giza, mashetani. Watu wengi wanawake walipopata hiyo tatizo la kuwa wananyonyesha sana, unakuta mahusiano yao yalivunjika. Asilimia kubwa ulikuta kwamba ndoa zao ziliharibika, au wengine walikosa uzazi, au wengine walishuka kiuchumi, au wengine walipoteza nyota zao. Lakini ndoto ya pili, unapoota unarudi utotoni na upo kijijini. Kuwa kijijini ni ishara ya kurudi nyuma kimaisha. Kuona unarudi utotoni ina maana ni ishara ya kushuka kwenye hekima, kwenye maamuzi. Ina maana ni maamuzi ya kitoto, maisha ya kitoto. Kwa hiyo chochote unachokifanya baada ya kupanda inabidi unazidi kushuka na kurudi chini, na maana adui anataka kutengenezea aibu. Lakini tatu ni ndoto unashangaa unapigwa viboko na mwalimu shuleni. Je, unajiona ni mtu mzima lakini unapigwa viboko shuleni? Na unapigwa kwa kosa gani? Lazima jiulize maswali. Watu wengi hapa duniani huwa tunaota tupo shule na tunapigwa viboko. Kupigwa viboko, viboko ni ishara ya maumivu, mateso, majanga, changamoto, vizuizi. Kurudi shuleni ulikomalizia ni ishara ya kurudi nyuma na kutosonga mbele. Kwa hapo ni adui amekurudisha nyuma, lakini anaangamiza tena maisha yako. Unapoota ndoto hizi usichukulie poa, rafiki yangu. Unaweza kutoka kwenye majanga ukiamua leo kumpa Yesu maisha yako, ukiamua leo kubadili hatima ya maisha yako. Unachotakiwa ni nini? Hakikisha kwanza unaomba rehema kwa kutumia Zaburi ya 51, unafunga mfungo wa siku moja au siku tatu. Siku moja masaa 24 au siku tatu masaa 12. Hakikisha unampokea Yesu, unaacha dhambi, unasamehe wote waliokosea na kuachilia, unaomba neema ili Mungu akusaidie kupitia Roho Mtakatifu na ishi maisha matakatifu. Baada ya hapo soma Zaburi 23, soma Zaburi 118:17, soma Luka 10:19, Kumbukumbu la Torati 33:24, 25, Isaya 44:24, 25, Zaburi 35, Zaburi 51, Zaburi 91, Zaburi 27 na Mathayo 15:13. Baada ya hapo nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, usiache kutuma maombi 12 kwenye message ya kawaida au WhatsApp. Watu wengi wamejibiwa maombi yao, wanatoa ushuhuda usiku na mchana, na wewe ni zamu yako ya kujibiwa. Usiache kutuma maombi, kwa sababu huwa tunaombea kila siku ya Mungu kwenye madhabahu haya ya Shining Star Heaven Embassy. Lakini pia usiache kuchukua vitabu vyetu. Mamilioni ya watu wametengeneza ndoa zao, wametengeneza maisha yao ya imani, wengi wao wametengeneza mafanikio yasiyo ya kawaida ya kiuchumi na kiutajiri na malezi ya watoto kwa makuu na watu wenye furaha na amani. Sasa kuna vitabu vya mahusiano, vipo vitabu vitano sasa viko sokoni. Kuna vitabu juu ya imani, viko vitabu vitano sasa viko sokoni, na vitabu vitatu vya mafanikio. Kwa usiache kututafuta, hakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Na kama unataka vitabu vyote hivyo vyote, ina maana ni vitabu vyote 12, ina maana tutakutumia kwa njia ya WhatsApp. Utalipia shilingi 5,000 kwa namba hii hii Ina maana tutakutumia kokote kule uliko. Lakini pia unahitaji ushauri wa mahusiano, unahitaji ushauri wa imani, unahitaji ushauri wa juu ya mafanikio, basi usiache kututafuta. Watu wengi wamebadili maisha yao na watu wengi wamekuwa wa thamani sana hapa duniani. We love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.